Kazingua nini?
Bwana Mshua, katika mazingira yaliyotokea juzi, 1 na 2 mtoto ndo kazingua.
We mbwa, unanijua vizuri mimi? Ukiangalia hii sura unaifananisha na chawa gani wa hapa Bongo? Mwijaku, Baba Levo au Doto Magari? Na hapa ipo. Ushawahi kuona mimi biashara zangu zinaenda ovyo ovyo? Unazingua kwenye biashara zangu, si ndio? Unataka nikubake au unataka nikubamande? Bahati yako, siku hizi nimeacha tabia za kulawiti watoto wazuri kama wewe. We mableach, huyu anafaa umpe wewe adhabu. Maana mimi namuona hapa na jamba jamba hapa. Asije akanichafulia hali ya hewa. We Pakanyau.
Niambie Mshua.
Huyu nani?
Taarifa za utumbo Kabasila anazijua zote. Sababu nimekuja hapa nimemkuta kama wewe ulivyo.
Mamzuri wangu Mshua.
Unasemaje?
Huyu mamzuri wangu.
Huenda sijakusikia vizuri. Rudia tena kwa sauti. Nani yako huyo?
Mamzuri wangu Mshua.
Hivi unajielewa wewe? Eh? Nakuuliza unajielewa? Mara ngapi nishasema kwamba katika hiki kijiwe hakuna kuingizwa mtoto wa kike? Unanishika sharubu eh? Si ndio?
Hapana.
Unaamri kubake? Wewe. Emsogea. Njoo! Una bahati. Mimi na aleji na wanawake wenye rangi nyeupe. Laiti kama ungekuwa black wewe, zamani nishapita na wewe. Ila nadhani haukujua na hawajakupa protoko za hapa. Ila sasa kwa sababu umeingia katika himaya yangu, unastahiki nikupe adhabu. Nibusu hapa.
Ah, Mshua.
Kelele. Ushazingua alafu nalazimisha nikupe adhabu ya kipumbavu, au unataka nikukate sikio? Unajua fika Pakanyau ana ngale za toka mwaka jana. Au naamu tukichukua hiki kisusio tukakipige mande huko.
Ah, tusifike huko. Mamzuri wangu.
Tuliza mshono, nisije nikakutatua bushi. We mbwa, nibusu. Chukua kisusio chako ondoka nacho. Na ole wako uje nacho tena siku nyingine.
Kanyau,
Niambie mshua.
chukua hii ng'ombe itie huko ndichi.
Sonia, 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 mke wangu azikwi, azikwi, mke wangu azikwi, mke wangu azikwi, azikwi, mke wangu azikwi, oh. Sonia, Sonia,
Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Ni mara ngapi nimeshakwambia swala la kuja maskani kwangu?
Kabaselo, hivi ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia? Mara ngapi nitakuonana nawe unanizungusha? Ndio maana nikaja pale maskani kwako.
Najma, tambua kitu kimoja. Mimi muda mwingi nakuwa niko busy na kutafuta pesa. Sijaweka mapenzi mbele. Endapo ukishindwa protokoli zangu, mimi unaweza ukanishindwa. Mimi sifagilii mapenzi. Mimi naitwa Kabaselo. Wengine wananiita Zuzwa. Pesa kwanza, mapenzi baadaye.
oh, oh. Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona?
Sawa Kabaselo. Sawa.
Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia, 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 oh. Sonia, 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 Sonia.
Mwanangu, huyu ni binti yangu. Umemleta akiwa katika hali kama hii. Nini tatizo?
Kiukweli mama, mimi nilikuwa niko na safari zangu binafsi. Ghafla nikasikia mtu akiomba msaada. Ikanilazimu niende kutoa msaada. Kufika pale nikamkuta ameumwa na nyoka.
Asante kwa msaada wako. Hivi wewe unaitwa nani?
Mama, mimi naitwa Jamali, nimetokea mjini, ila nimekuja huko mjomba wangu Doko.
Sonia, Sonia, Sonia,
Sawa. Asante sana kwa msaada wako.
Sonia.
Mama. Mama.
Hazikwi, mke wangu hazikwi, mke wangu hazikwi, hazikwi, mke wangu hazikwi, oh.
Mjomba. Mjomba. Anko.
Ah, mjomba. Vipi mjomba? Safi kabisa, karibu.
Asante mjomba. Uje wakati natokea hivi nikaona pale kufuli pale na nyingine akasema mjomba wangu atakupa kaenda na mambo yake.
Hapana, hapana, nipo huku nahangaika kuwasha moto. Kila nikiwasha hizi njiti hazitaki, kiberiti kimeboba.
Mjomba.
Tena hapa mjomba ulivyofika ni vizuri sana. Mjomba ni mama, nadhani unafahamu hilo. Shika kifuu hiki.
Sasa mjomba, kifuu cha nini tena mjomba wangu?
Ah, lete begi lako.
Wewe lete begi. Yaani mjomba hujaacha mambo yako.
Nenda pale kama mama Mwanzani pale, kanombee moto. Tuje kuchemsha chemsha miogo hapa tule.
Mwanangu, twende mbele turudi nyuma, umenikosea. Yaani jamani, haiwezekani utoke mjini mpaka unaingia hapa mwanangu hujanipa taarifa. Mimi wakusikia taarifa huko mwanangu umeingia mwanangu kimya kimya.
Uje Mfinanga wewe ni mgumu sana kuelewa. Nimekwambia kabisa nimekosea ndugu yangu, nisamee.
Alafu kwa ubaya zaidi, kawaida yako ukitoka lazima uniambie. Lakini kila unapoingia unipagi taarifa. Si unajuaga mwanangu mimi nitakuomba zawadi, mwanangu mimi sina haja na zawadi yako. Mimi nina shida na wewe ndugu yangu tu basi, sina haja na zawadi yako.
Mimi hapa kijijini naweza nikawaficha watu wote, lakini sio wewe Mfinanga. Wewe ni rafiki yangu wa damu kabisa. Imetokea kama mistake tu.
Wewe ndugu yangu, kusamehe nimekusamehe tayari, lakini sema mwanangu anazingua.
Sawa basi nisamee, nimekosea ndugu yangu. Mbona unakuwa unaongwa?
Vipi kwanza mjini mambo yako ulipunguza? Mambo ya
Yaani nimepunguza, lakini wakati naingia hapa kuna binti nilikutana naye pale, alikuwa anaomba msaada. Kazuri zuri hivi.
tayari. Hapo tayari. Wewe.
Wewe unazingua sana. Hivyo lakini nimepunguza bwana. Sasa hivi kidogo umri unaenda. Unaona unaona?
Ndevu kweli.
Si umeona ndevu hizi?
Sasa hivi hatua ya kufuata unatakiwa upate hata kitu chochote. Au ndo sabuni tena.
Sabuni wapi ndugu yangu bwana? Wewe miayusho. Ngoja basi nikakuangalizia basi ya maji.
Fresh mzee.
Kelele. Mbwa wewe. Nadhani unafahamu vizuri kijana yoyote akiharibu kazi adhabu gani inamkuta?
Nafahamu mshua.
Sawa. Adhabu gani, adhabu gani?
Kinachomfuata ni kukatwa kidole, kiganja au akufa kabisa.
Oh. Sasa kwa upumbavu ulioutenda, kuharibu kazi yangu niliyokuagiza, unahisi adhabu gani na kustahiki?
Mshua, ukinipa nafasi nyingine ya kufanya kazi yako pasipo adhabu yoyote, nitafanya kazi kwa weledi, sitorudia tena makosa. Adhabu ulionipa inanitosha. Nisamehe mshua.
Unasemaje wewe? We nyoko eh? Eti nipe nafasi nyingine sitorudia tena, nitafanya vizuri. Hivi unaharibu kazi yangu kizembezembe, unachukulia poa eh? Umenisahau eh? Nakuuliza, umenisahau?
Hapana mshua.
Mimi ndio Doko yule yule aka Kipalaingwe. Sasa hivi nina jina jipya, wananiita Makumazani. Watoto wa Mbagala wote wananijua. Sidhani kama wewe mwenyewe umenisahau. Oya we, wenye vipara
Atuchekeshe.
unasemaje wewe nyoko wewe?
Wewe una kipara? Nakuuliza wewe una kipara? Mpumbavu mkubwa wewe, umeweka viblichi kama wale wanawake wanaodance katika kitambaa cheupe wanaopanda katika meza.